Maoteo ya bilioni 10.5 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, lakini bilioni 18 kwa ajili ya fedha za maendeleo, na hivyo kama mkoa kwa ujumla wetu tumeomba kuidhinishiwa bilioni 29 ili kuweza kufanya kazi za matengenezo katika mkoa wa Katavi. Naomba niwapitishe kwenye eneo la mapokezi ya fedha. Hadi kufikia tarehe 7 Machi 2024, ofisi ya wakala barabara mkoa wa Katavi imepokea jumla ya shilingi bilioni 3.9 ambayo ni sawa na asilimia 36.9 ya bajeti ya mkoa. Lakini pia imepokea shilingi 191 fedha za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba niwapitishe kwenye miradi ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Katavi una miradi ya kitaifa ipatayo mitano kwa sasa hivi tunavyoongea. Mradi wa kwanza kabisa ni ujenzi wa kipande cha lami kutoka Vikonge kwenda Ruhafye kilomita 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa barabara Vikonge Ruhafye kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 25 ni utekelezaji wa moja ya ahadi ya Mheshimiwa Rais mkoani Katavi. Barabara hii ni kiunganishi kati ya makao makuu ya mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Katika kutekeleza ahadi hii, ujenzi wa barabara hii unaanzia Vikonge hadi Ruhafye. Ujenzi wa barabara hii unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%, ambapo inagharimiwa gharama za utekelezaji wa mradi huu ni bilioni 35.64. Taarifa fupi za mradi huu: mkandarasi ni China International Corporation Group. Gharama za mradi ni bilioni 35.6. Muda wa utekelezaji ni miezi 24. Tarehe ya kuanza kazi ilikuwa ni Juni 23, 2022. Tarehe ya awali ya kumaliza kazi ilikuwa ni Juni 22, Disemba 22, 2023. Lakini kuna provisional ya extension of time imefanyika ambayo itakwenda mpaka mwezi wa 6. Jina la msimamizi ni TANROADS Engineering Consulting Unit. Maendeleo ya utekelezaji mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, yamefikia asilimia 60.
37. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya utekelezaji wa kazi za barabara kwa mwaka wa fedha 23/24. Wakala barabara za vijijini na mjini TARURA unaendelea na utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja mkoani Katavi kwa kutumia bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 kama ilivyoidhinishwa na serikali. Katika mwaka wa fedha 23/24 wakala ulipanga kuingia mikataba 37 na mpaka sasa mikataba 29 yenye thamani ya bilioni 10.8 imeshasainiwa na wakandarasi wako maeneo ya kazi. Zabuni 5 ziko hatua za manunuzi, kwa maana hatua ya kusainiwa mikataba, na imani wiki hii kazi hiyo itakuwa imefanyika. Zabuni nyingine 3 kwa maana zile miradi ya World Bank, tunasubiri kibali kutoka kwa wafadhili ili kuweza kusaini mikataba hiyo. Kwa mikataba ambayo tayari imesainiwa inaendelea kutekelezwa nayo katika hatua mbalimbali. Angalia kiambata namba 2.
Baadhi ya maeneo yalikuwa yameziba, lakini Mheshimiwa Rais ameyafungua na barabara mpya zimefunguliwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi kwenye vitongoji vya maeneo mbalimbali, kwenye vijiji panafikika kwa ajili ya shughuli za kilimo, shughuli za uvuvi, shughuli za ufugaji, shughuli za usafirishaji na biashara, na hivyo kuifanya Katavi iwe ni kimbilio la Watanzania wengi ambao huko nyuma walikuwa wanashindwa kufika, lakini pia leo upepo unashindwa kutoka kwa urahisi, lakini leo tunatoka na kuingia usiku na mchana kwa sababu Katavi imefunguliwa.